Kwa majina naitwa Katekista Edward Leyan kutoka parokia ya Nainokanoka, kigango hiki tulicho cha Kapenjiro, nikiwa nimesali kuwaombea na kuwapatanisha hii vurugu iliyotutokea tarehe 15 kule Endulen. Tunaombea msamaha wenzetu waliofanya kosa hilo, tunaomba msamaha kwa ajili yao ili Mungu mwenyewe awe mpatanishi na watu wake. Tuliwabariki watu walioenda Msomera na wanaoenda na wanaobaki, ili wabaki kwa amani. Hivyo basi tunaomba kwa sababu hao watu walijiandikisha wana miezi kama 6, 9 kama sijakosea, mwaka nzima. Hivyo basi tunawaombea sana, maana wameteseka. Walikuwa wanaenda Ketumbeine, Engaruka, Gilai kwenda kuhemea, lakini baadhi yao wakiwa wanahangaika, wakiwa wanaenda kuhemea, wakiwa wanasema tutakuja mwakani au mwezi ujao tutakuja kuchukuliwa, wakasota kwa muda mrefu, walichoka sana. Hivyo tunaomba serikali yetu sikivu iwasaidie hao watu. Mimi kama kiongozi wa kiroho nimeumia kwa ajili ya hao watu, maana wakiteseka ni kwamba hata na mimi nimeteseka kiroho. Kwa hiyo tuliwaomba hao waliojeruhiwa watusamehe na kuwasamehe waliofanya, kwa sababu kitendo hicho hawajui walichokitenda. Kwa hiyo tunaombea sana wasamehewe na wale ndugu zetu walioumia. Tunaomba sana na taifa nzima tunaomba, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hakosei. Tunaomba wasamehewe. Kwa hiyo tumekutana hapa kimila kwa kusuluhisha jambo hilo hata na kiroho kikanisa. Kwa hiyo tumekutana kimila, ukiona majani yalikuwa yanawabariki watu, inaonyesha kwamba ni ubarikio. Kulikuwa kuna asali na maji waliochanganya kwa ajili sisi ni damu moja, na kila mmoja, kila mwanadamu aliyeumbwa mwenye sura na mfano wa Mungu. Maana yake sisi kila damu ni tamu, hakuna damu chungu isipokuwa kwa wale waliokosea. Lakini tunaomba wasamehewe kwa sababu hata hakuna asiyekosea. Nafahamu kuna kikundi ambao walikuwa wanasunguka ambaye walikuwepo Habibu kama sijakosea. Kuna Habibu ambaye alikuwa kiongozi wa msafara huo, alafu kuna Lenga Ingoshie na wengine baadhi ambao nimewasahau kwa majina, japo kuwa nafahamu lakini nimewasahau.
Aji Keso Imepukori jina langu.
Anaitwa Keso Imepukori.
Laigwanani ya Kapenjiro.
Alaigwana, yeye ni kiongozi wa mila Kapenjiro.
Netorrok irbaribarani karibu ake amu itadua ajo atua oltung'ani oetuo.
Anadhani nimejionea hali halisi ya miundombinu iliyopo, lakini karibu kwa sababu ndipo tunaishi hapa.
Eting'idate Kapenjiro amu etadua serikali kuu peeponu Samia nelotu adol iltung'anak.
Tunashukuru sana kwa kauli njema ya mama yetu Samia Suluhu ya kututambua kwamba kuna watu waliokuwa wamepotea.
Nikijo karibu amu kinoto tatizo ninoto toondulie nikimba ekijoito metaduariki lelo tung'anak torrono naleng ina mua nataasutua.
Anasema tunailaani kitendo kilichotokea Endulen tarehe 15 ya kuwapiga waandishi wa habari na mkalimani wao, na tunailaani sana jambo hilo lisitokee tena,
Netumoki amu ketaara lelo tung'anak pesho.
kwa sababu amewapiga na kuwajeruhi waandishi hao bila hatia yoyote, kwa sababu walikuwa wanatoa elimu kwetu,
Nikijo ore lelo iltung'anak torrok naleng
na hao tunailaani kitendo hicho kisirudie tena, ingawa leo tumefanya zoezi la upatanisho.
kiminie naa ena toki tena murua metii tukul.
Tumeipoteza leo, hilo swala halitotokea tena.
Kimba naleng irpayiani kituak niba looti kimbaitie tukul ina toki mejing enakop.
Tumelaani leo wazee wote wa mila, wa mama na hata watoto kwa ujumla, lisitokee jambo la namna hiyo tena.
Kinotito ilaiguanak pookin nikijo maiminie ena toki amu torrono.
Tumekutana viongozi mbalimbali wa mila na wale wa serikali pia, tumewashauri hilo swala lisitokee tena.
Idurrakie oshiake tenakop nkatitin mara mbili.
Hili swala la uhamisho ni swala la hiari.
Idurraki aapuo loosiminkorio enkata naado peelotu ele sokoni enakop.
Anasema kuna mambo yanafanyika hapa, elimu inayofanyika ya kuhamasisha watu wahame.
Neitu earai.
Hivyo kama inavyotamka hivyo, ni tamko hili ni la hiari, kwa hiyo lisitokee ugomvi.
Nikijokito ntae entaretoki yiok.
Anasema tunaomba serikali kama inatusikia watuhamishe haraka. Naitwa Lengai Ngoishie, ni mwenyeji na mkazi wa kijiji cha Kapenjiro. Tumekusanyika leo hapa kwa lengo moja, kwanza la upatanishi na kutengeneza umoja wetu. Baada ya hapo niambatanishe na tamko la Wamasai kwa pamoja ambalo limeandaliwa na wazee mbalimbali wa Masai na viongozi wao wa mila ya Kimaasai. Tamko la Wamasai kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi Wamasai tunaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro tunatoa tamko la utayari wa kuhama kwa mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba tunaunga mkono juhudi ya zoezi linaloendelea la uhamaji kwa hiari kutoka katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro kwenda Msomera, Kitwai, Kilindi na maeneo mengine tutakayoyachagua wenyewe kwa hiari. Kwa umoja wetu wa Masai na wananchi wote tuishio ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, tunatoa tamko la utii kwa mama juu ya nia yake njema ya kututaka kuhama kwa hiari, kwamba tumepokea neno hilo kwa moyo mmoja na kwa pamoja tunasema tuko tayari kuhama. Hivyo basi, tunaomba serikali itufanyie haraka kutuhamisha ili tuweze kuondokana na changamoto zinazotukabili zikiwemo kujeruhiwa na kuuawa na wanyama wakali, kukosa uhuru wa kumiliki ardhi na vyombo vya moto, kukosa fursa za maendeleo, kukosa huduma muhimu za kijamii na kutokuwa na makazi bora na ya kudumu. Aidha, tunaiomba serikali yetu tukufu iwachukulie hatua kali za kisheria wale wote wanaopotosha na kujaribu kuwakwamisha zoezi hili kwa masilahi yao binafsi na kutuchonganisha na serikali yetu yenye dhamira njema kwetu sisi Wamasai tuishio ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Mama, sisi ni Wamasai, tunafahamu wapotoshaji hao wakiwemo wanasiasa, wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi, wanaharakati, asasi za kiraia na jumuiya za nje ambao wamekuwa wakitumia pesa nyingi kutulaghai na kutufanya mitaji yao, hali inayotupelekea kutufanya tuendelee kuwa maskini zaidi, wakati wao na familia zao wanaishi nje ya hifadhi ya Ngorongoro kwa furaha na kwa raha mstarehe, na sisi kutufanya tuendelee kuwa watumwa wao. Na sasa tunasema imetosha na tunataka kuhama.